Sadakta kabisa, wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Sogea karibu niwapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mojawapo ya kitu ambacho kinarudisha maendeleo ya Kenya nyuma ni kitu ambacho kinaitwa ufisadi, corruption. Kipindi ambapo unakuta kwamba pesa zinatumika vibaya, kipindi ambapo, mtazamaji wangu, unakuta kwamba watu wanaajiriwa kwa njia ya kibinafsi, watu wanaajiriwa lakini hawako kwenye rekodi ya serikali. Kipindi cha kampeni, mtazamaji wangu, Rais William Samoei Ruto aliweza kuwa promise ama aliweza kuwapea Wakenya ahadi kwamba akiingia kwenye kiti cha urais atamaliza kitu ambacho kinaitwa ufisadi, aweze kusafisha Kenya kabisa ili ikuwe nyeupe, ili maendeleo yaweze kukuja hapa nchini. Cha kushangaza, kipindi ambapo William Samoei Ruto anazidi kupiga tume ya mahakama eti kwamba they are corrupt, eti kwamba majaji wanahongwa hapa nchini ili kuweza kutoa uamuzi ambao uko against na serikali ya Kenya Kwanza, imeweza kugundulika kwamba State House yenyewe ndiyo imeweza kuchangia corruption kubwa hapa nchini, ufisadi mkubwa hapa nchini, unlike mahakama, jinsi ambavyo Bwana William Samoei Arap Ruto amekuwa akipiga kelele. Nazungumzia nini? Katika ripoti ambayo, mtazamaji wangu, imeweza kutolewa na tume ya kuweza kuwaajiri wafanyakazi hapa nchini ambayo inaitwa Public Service Commission, imeweza kuwashangaza Wakenya. Kumbe State House tangia William Samoei Arap Ruto aweze kuingia, kuna ghost workers ambao wanapokea mishahara lakini hawapo kwenye sajili, hawapo kwenye sajili ya serikali. Yaani mimi nafanya kazi State House, State House inajua mimi ni mfanyakazi, lakini jina langu haliko kwenye tume ya kuajiri wafanyakazi hapa nchini ya Public Service Commission. Vilevile katika uongozi wa William Samoei Ruto kuna tume ambayo inaitwa Kenya KCC imeweza kuwaajiri wafanyakazi ambao ni ghost workers. Cha kushangaza, unaona hizi taxes ambazo Wakenya wanakatwa ili ziweze kufanya maendeleo hapa nchini ndizo zinatumika kuweza kulipa hao ghost workers. No wonder tangia William Samoei Arap Ruto alipoweza kuingia afisini, Kenya haijaweza kupiga hatua. Katika ripoti ambayo imeweza kutolewa, KCC imeweza kuwaajiri wafanyakazi ambao ni ghost workers 492 wenye hawako kwenye register sajili ya KCC, lakini wanapokea mishahara kila mwezi chini ya utawala wa Bwana Ruto. Upande wa State House, State House yenyewe ipo na wafanyakazi ambao ni ghost workers 483 ambao wanapokea mishahara ambayo Wakenya wanatoa taxes hapa nchini, lakini Wakenya wale ambao wameweza kuajiriwa, those ghost workers wenye wameweza kuajiriwa hawapo kwenye sajili ya Public Service Commission. No wonder utawala huu wa Bwana William Samoei Ruto haujaweza kupiga hatua. No wonder William Samoei Ruto anazidi kuleta taxes kubwa kubwa ili kupata pesa ambazo atalipa hawa ghost workers ambao ameweza kuajiri, maybe kabila yake, maybe majirani zake, maybe watu wa familia yake, lakini hawapo kwenye sajili ya Public Service Commission. Na nielewe mtazamaji wangu jinsi ambavyo unaona hapo, State House paid 483 employees illegally in FY 2022/2023, Public Service Commission reports. Na nielewa, yaani watu 483 wameweza kulipa mishahara.
Just imagine mtu ambaye anafanya State House si mtu ambaye anapokea 50,000. Hapana, haiwezekani. Wale wa State House bwana ni watu ambao maybe unapokea 100,000 and above. Just imagine 100,000 times 483. Hizo ni pesa ambazo zingetumika kuweza kuwaajiri vijana ambao wanarandaranda mitaani, vijana ambao sasa hivi wameweza kufuzu kutoka vyuo vikuu, wameweza kugraduate, hamna kazi, wengine wao wameanza kunywa pombe, lakini State House imeweza kuajiri ghost workers. Anyway, tukiendelea kuangazia hilo zaidi, tafadhali wacha nichukue fursa hii kukurudishia ni asante tena zaidi ya mtazamaji wetu ambayo uliweza kupiga subscription hapo awali, unazidi kutupea support sasa hivi. Wewe ni mtu wa maana. Angalia sasa hivi tumeweza kufika 51,000 subscribers. Kwa wale wageni ambao mmeweza kujiunga nasi siku ya leo, hii ndiyo njia ambayo tunazungumza. Tafadhali wageni na kukaribisha, cha pili na kuomba uweze kupiga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tafadhali share kuelekea kwa group mbili tatu, ili waweze kupata ujumbe huu, Wakenya waweze kujua jinsi ambavyo pesa zao za ushuru ambazo wanazidi kuongezewa, ha? Ushuru ambao wanazidi kuongezewa haufanyi kazi na badala yake wanalipa ghost workers. Karibu tuweze kusonga mbele. Katika ripoti ambayo imeweza kutolewa, utaniruhusu tu kidogo ni kusomea, alafu tujadili hili kwa undani. A new report by the Public Service Commission PSC. By the way, Public Service Commission inaongozwa na Moses Kuria. Naelewa hivyo? Reveals that State House registered an excess of 483 employees on its payroll, but not recorded on the approved staff register, ranking among the list of the public organizations with the highest discrepancies in staff distribution. The report, which evaluates the status of compliance by 289 public entities in line with the Constitution in financial year 2023, highlighted six organizations that had an excess of over 100 members of staff. Mambo yamechemka mtazamaji wangu. New Cooperative Creameries KCC, New Cooperative Creameries KCC recorded the highest disparity with an excess staff of 492 in the past year, followed by State House 483. Just imagine mtazamaji wangu, hey, hapa nchini kumbe corruption imeweza kujaa kila mahali, na ndio Ruto anapiga kelele eti kwamba corruption iko upande wa tume ya mahakama inayoongozwa na Martha Koome. Unasikia kwamba six organizations recorded an excess of over 100 members of staff, meaning tangia Rais William Ruto alipoweza kuingia, wale classmates wake, relative, marafiki wote waliweza kuingizwa kila mmoja kwenye payroll ya serikali, lakini majina yao hayajaweza kuchapishwa kwenye tume ya PSC, Public Service Commission, kumaanisha those are the ghost workers. Kenya Cooperative Creameries iko na ghost workers 492. Hiyo ni mishahara ambayo maybe ingeweza kufanya kazi ya kuonekana, ingeweza kuwekea ruzuku masomo, wanafunzi wangepewa, wangepunguziwa karo. Hilo Bwana Ruto hataki kulijua kabisa, badala yake ni ghost workers anaajiri. State House 483 excess staff, watu ambao wanapokea mishahara by the way kila mwezi. KEMSA, other organizations include the Kenya Medical Suppliers Authority, KEMSA iko na watu ambao 115 ghost workers. Hiyo ni ya tatu. The State Department for Higher Education, I think higher education itakuwa HELB. Tuko na watu 69 ambao ni ghost workers. The State Department for Devolution wako na 61 ambao ni employers ambao wako ghost workers. The State Department for Immigration 59 ambao ni ghost workers. Unaona mtazamaji wangu, chini ya utawala wa Bwana Ruto, alafu ndio unataka kuniambia kwamba katika taifa la Kenya tutamaliza ufisadi jinsi ambavyo Rais William Samoei Ruto aliweza kuahidi kipindi cha kampeni.
KEMSA ghost workers 115, kumaanisha zile pesa ambazo KEMSA inatengewa kuweza kununua madawa ndizo hizo wanalipa hawa ghost workers, mtazamaji wangu. Na ndio maana unakuta kwamba madawa yameweza kuibwa. Hata yakiibwa, for example tuseme ni hawa ghost workers ambao wameweza kuiba, hawapo kwenye sajili ya PSC, hawawezi wakaulizwa chochote. What are the disadvantage of ghost workers in Kenya? Just imagine hawa ghost workers, mtazamaji wangu, ukipiga hesabu they are almost 1400. Hawa 1400 per month wanapokea mishahara ambayo ni kiasi kipi? Kwa mwaka moja ni pesa gani hizi wanapokea? Just imagine sasa, hizi ni pesa zako ambazo unatozwa kila mwezi. Unajinyima, unatoa tax, tax inaenda kulipa ghost workers. State House ndio wameweza kujaa, Kenya Creameries ndio wameweza kujaa, KEMSA ndio wameweza kujaa. What are the disadvantages of ghost workers? Ubaya wa ghost workers, unakuta kwamba zile pesa ambazo wanapokea zingetumika vizuri. Tumechukua mfano kama State House, mahala ambapo ni 483 ghost workers, ambapo tuseme for example mtu anapokea 100,000 per month. Zile pesa zingeekanishwa pamoja, hawa vijana ambao wanazidi kurandaranda kwa mitaa hapa hivi, wenye wameweza kugraduate, mtu amesomea education hakuna kazi, mtu amesomea accountancy ya financial hakuna kazi. Iwapo zile pesa zingeekanishwa chini vizuri hivi, hawa watu ambao wanazurura kwenye mitaa hapa nchini, mtazamaji wangu, wangepewa hata kazi za kazi ya mitaa, kazi mtaani, vijana wale waweze kufanya, hata walipwe 10,000 10,000 10,000. Just imagine mshahara wa mtu mmoja ambaye anafanya State House unalipa vijana 10 kwa mwezi kwa kufanya kazi. Sasa hivi hatungekuwa tumepunguza huku zurura kwa Wakenya ambao hawana kazi. Hiyo ndio disadvantage number one, kwamba hawa ghost workers ambao wameweza kuajiriwa wanapokea mishahara, zile pesa zingetumika ziweze kuwaajiri hawa vijana ambao wanaranda randa kwenye mitaa, kwa sababu sasa wale ghost workers wanafanya kazi, wale vijana ambao wanarandaranda wenye wamegraduate hawataweza kupata ajira. Na nielewe mtazamaji wangu, disadvantage number 2 ya ghost workers, unakuta kwamba hatutapata service ambayo iko sawa. Unajua, acha nikuambie, kipindi ambapo umeweza kupitia ugumu, umepata kazi, utakuwa unaifanya kwa kuweza kujitolea. Mtu for example amegraduate, ametamak for 6 years, alafu apata ile kazi kwa bahati mzuri, atakuwa anafanya hiyo kazi kwa kuweza kujitolea. Unlike mtu ameweza kubebwa kutoka huko nje, amewekwa anafanya kazi kama ghost worker. Kipindi ambapo anafanya kazi kama ghost worker, yeye hajaona ugumu wa kutafuta kazi, mtazamaji wangu. So hata kuwa anafanya ile kazi kwa hiari, yani kwa kujitolea, anasema ah, hata nikifutwa nitapata nyingine. So unakuta kwamba tunapata service ambazo si nzuri. Angalia kama KEMSA, tume ya madawa hapa nchini, wanangoja mpaka pesa zianze kupotea kutoka upande wa KEMSA ndio wanaanza kutupigia kelele hapa nchini, ili hali wameweza kuemploy ghost workers pale. Na ukiweza kuangalia mtazamaji wangu, hizi pesa ambazo au ghost workers wote wanapokea hapa nchini, zile pesa zingewekwa chini vizuri hivi, Wakenya wangepunguziwa gharama ya maisha, Wakenya wangepunguziwa taxes ambazo zinawaumiza Wakenya kila mwezi. Serikali ipunguze taxes ili Wakenya waishi maisha bora. Lakini sasa hakuna haja waongeze, mtazamaji wangu, taxes, wa raise VAT, wa raise pay as you earn, pay, and then waende kulipa ghost workers, watu ambao hawajulikani. Utaweza kupata kwamba mtu anazurura kule mtaani lakini jina lake liko State House, eti anafanya kazi pale. Unapata kwamba mtu ametulia tu kwake nyumbani, pesa zinaingia per month. Hiyo ndio Kenya tuko, mtazamaji wangu. Ha? Wakenya kama watoto sasa hivi wamefungua shule, karo zimeweza kuongezwa. Zile pesa zingetumika vizuri, zingepunguza karo kwa mashule, zingepunguza karo kwa mashule iwapo zile pesa zingetumika vizuri. Lakini sasa kwa sababu hapa nchini ufisadi Inaonekana kwamba ndio breakfast ya Bwana Ruto, ndio maana unaona ameweza kuajiri ghost workers. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Sema nasi kuhusiana na hii ghost workers list ambayo imeweza kutolewa. State House, aya, Kenya Creameries inaongoza na 492 ghost workers. State House inafuata na 483 ghost workers. KEMSA inafuata na 115 ghost workers. State Department for Higher Education 69, State Department for Devolution inafuata na 61 and State Department for Immigration inafuata na 59. Wazo lako ni lipi? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako jinsi ambavyo unafikiria. Unaona kwamba huu ufisadi utaisha hapa nchini kweli? Hii ndio corruption, hii ndio corruption. Wachana ile yenye Bwana Ruto anapiga kelele kwenda mahakamani yenye hajaiona. Hii ndio corruption. Bwana Ruto anasimama mbele ya watu kupiga kelele eti kwamba corruption imeweza kujaa upande wa mahakamani kwa sababu wameweza kutoa uamuzi ambao unaenda against na uishi yake, against na jinsi ambavyo alikuwa anataka. Kumbe State House ameweza kuajiri ghost workers. Sema nasi na rejea mengi tena zaidi.